Salum Juma kutoka Arusha anaulizia kwamba je, Muislamu anaweza kufuga mbwa? Naam, tumekataza kufuga mbwa. Asili tumekataza kufuga mbwa isipokuwa tutakapofuga mbwa kwa malengo maalum, kama vile malengo ya ulinzi. Kama malengo ya ulinzi, ikiwa kwamba mtu anafuga mbwa kwa sababu ya ulinzi, ulinzi wa majumba, ulinzi wa maeneo, ulinzi wa mashamba na ulinzi pengine wa mifugo. Ikiwa atafuga kwa lengo hilo, hakuna tatizo lolote, Uislamu unaruhusu. Njia jambo lingine ambalo kwamba vile vile inaruhusu kufuga, mtu afuge mbwa kwa ajili ya kuwafunza mbwa hao ili aweze kuwatumia katika uwindaji, na vile vile ni jambo ambalo linaruhusiwa kisheria. Lakini kufuga tu ili mtu abaki na mbwa kama ni leo hii imekuwa kwamba baadhi ya watu wanaona kwamba yeye kubaki na mbwa, kucheza na mbwa basi ni fashion, kwa sababu kuna watu huko ulimwenguni watu ambao kwamba wanaonekana kwamba amepiga hatua, anacheza na mbwa, basi na yeye anataka kucheza na mbwa, kwa sababu anaona analala na mbwa, basi naye anataka kulala. Uigaji wa kijinga na kijahili kabisa ambao watu wanaochukua. Hapasi kuchukua ujinga kama huu mtu ambaye ni Muislamu, kwa sababu anayechukua mambo hayo, anaiga mambo hayo ni yule ambaye hana mwongozo. Lakini wewe Muislamu una mwongozo, una mwongozo. Nivi tena unaigiza mambo ya kipumbavu, mambo ya kijinga kabisa ambayo kwamba wewe unaigiza. Haifai kufanya namna kama hiyo. Kwa hiyo mbwa anaweza kufugwa mbwa, lakini akiwa na malengo maalum, ima ya kiulinzi, ima kwa ajili ya uwindaji. Lakini mtu si mujaradi tu kwa kwamba anafuga mbwa anakaa naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba anayefuga mbwa, ikiwa si kwa sababu hizi za namna kama hii tulizozielezea, basi kila siku yanapunguka, anapunguza thawabu za mema yake kwa uzito mkubwa kabisa. Qirat zinafanyana za thawabu zake zinapotea kwa sababu ya yeye kufuga mbwa. Kwa hiyo hilo tunapaswa kwamba aliangalie vizuri.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.